Nasoma kutoka Methali mlango wa 6 mstari wa 16 hadi wa 19. Somo lenyewe: kuna vitu sita anavyochukia Bwana, naam, viko saba vilivyo chukizo kwake. Mungu anasema viko vitu sita, na maandiko yanafanya kana kwamba anakumbuka chiko kitu cha saba. Naanza macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mkono mwagayo damu isiyo na hatia. Mungu anachukia yote. Moyo uwazao mawazo mabaya, wanaowaza mawazo mabaya, Mungu anachukia sana jambo hilo. Miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, watenda maovu. Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. So unaona, wakati Mungu aliposema viko vitu sita, alafu kwisha anamalizia chiko cha saba ambao ni apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Tuna ndugu kwa familia zetu, tuna ndugu kwa mbari zetu, tuna ndugu makanisani. Wale wanaopanga panda mbegu ya fitina, neno la Bwana linasema Mungu anawachukia. Wapendwa watu wa Mungu, wacha familia zinapofarakana, kanisa kunapokuwa na ugomvi, sisi tukae watu wa kuunganisha wengine ili Mungu asituchukie. Sijui unasikia aje unapochukiwa na Mungu kwa sababu wewe ni mfitina, unachochea ndugu katika familia kufarakana, unachochea ndugu katika kanisa kufarakana. Wapendwa, tuache kuchochea ndugu. Wacha ndugu waliumbwa kukaa katika upendo kama familia moja. Mungu akatuwezeshe katika jina la Baba, Mwana